Mtazamaji wa Joba Media, endelea kufuatilia YouTube channel yetu, kushare, kulike, kucomment na kusubscribe ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Na leo tukiangazia Mlima Rungwe ambao ni fahari kwa wakazi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Mlima Rungwe hubeba jina la wilaya ya Rungwe ambayo makao makuu yake yapo Tukuyu na ndiyo wilaya kongwe zaidi katika mkoa wa Nyanda za Juu Kusini. Mlima Rungwe huchangia asilimia 49 ya maji yote katika Ziwa Nyasa, na mito mikubwa ambayo chanzo chake ni Mlima Rungwe ni pamoja na Kiwira na mto Lufilyo. Mito yote hii hutiririsha maji kuelekea katika Ziwa Nyasa. Mlima Rungwe ndiyo mlima mrefu zaidi katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo Mlima Rungwe una urefu wa mita 2981 kutoka usawa wa bahari, na maji yanayotiririka kuelekea katika Ziwa Nyasa ndiyo huchangia uzalishaji wa chakula, hasa kilimo cha mpunga katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Katika hatua hiyo, utalii wa Ziwa Nyasa huchangiwa sehemu kubwa na uwepo wa Mlima Rungwe, na ndiyo maana wakati wa majira ya joto kali enzi za ukoloni, watawala wa misionari pamoja na familia zao walioishi mwambao mwa Ziwa Nyasa, Kyela na Ludewa walitumia muda wa mapumziko kupanda katika Mlima Rungwe na kupiga kambi katika eneo la Isongole Finish Camp lililopo katika mizizi chini ya Mlima Rungwe. Haya ni maeneo yenye baridi ya wastani, mvuto wa kipekee na misitu minene. Wastani wa watalii takribani 2,000 hupanda Mlima Rungwe kila mwaka, na baadhi ya nchi kama Malawi na Zambia zimewahi kufanya ziara ya kujifunza namna ambavyo serikali kwa kushirikiana na wananchi wameweza kuitunza hifadhi ya msitu wa Mlima Rungwe. Mlima Rungwe husimamiwa na Wakala wa Misitu Tanzania, Mount Rungwe Nature Reserve, na ofisi zake zipo Ndionga Tukuyu, barabara ya Tukuyu kuelekea Busokelo. Zipo fursa mbalimbali sana za uwekezaji kando ya Mlima Rungwe. Hizi ni pamoja na kambi za watalii, hoteli, kilimo, viwanda vya maji na uchakataji wa bidhaa za shambani. Tayari hoteli na kambi zimeanza kujengwa ikiwemo Newland, Kalongo Farm, Mbutusio na Landmark. Mashamba makubwa ya chai na parachichi, viwanda vya maji kikiwemo Tukuyu Spring Water and Rungwe Water na kadhalika. Hujachelewa, karibu sana Rungwe iliyopo mkoani Mbeya, kwani ni moja ya fahari ya Tanzania na ni fahari ya mkoa wa Mbeya katika wilaya ya Rungwe. Aliyekuandalia makala hii ni Joel Leonard na kuletwa kwako na mimi Kelvin Fabian. Unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook Kelvin Kitira na Instagram Kelvin Kitira. Asante na kwaheri kwa sasa. Endelea kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.